حي على الفلاح.
Leo inshallah tutazungumzia moja katika ibada kubwa ambayo tunaghafilika nayo wengi, nayo ni ibada ya Muislamu kumjali mwingine, na huyo anayemjali si mtoto wake, si mke wake, wala si babake au mamake. Hii ni ibada nzito sana. Ibada ya kumjali mtu mwingine ndiyo dini. Siku ya Kiyama watu wataulizwa, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Ibada hiyo ndio inawafanya watu wende motoni, kwamba hawakuwajali watu wengine. Lakini pia Allah anaposema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Masala mengine hayo. Lakini pia Allah anasema wailun, anasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Lakini pia falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba, mpaka kuendelea. Aya hizi zote kama utazichukua kuzitafsiri, mada na maudhui yake kubwa ni mtu kuwajali wengine, ni mtu kuacha yake akaangalia maisha yako wewe mazuri akayafanya mazuri zaidi, mabaya akayatengeza yakawa mazuri. Na hii inahitaji subra, inahitaji nguvu, inahitaji wakati kuacha wako kashughulika watu wengine. Ndio mshairi anasema laula almashaqqa lasada an-nasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Kama sio taabu watu wote wangekuwa wanajisifu, lakini huwezi ukapata sifa mpaka upate tabu. Watu wote wangekuwa wakarimu, huwezi kuitwa mkarimu mpaka utoe, na kutoa kunaifanya nafsi inapata tabu sana. Sasa tutaingia katika hadithi moja tu leo kuisimulia, ambayo ameipokea Imamu Tabarani kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqala ya rasul Allah ayu an-nasi ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah. Mtu huyu alikuja kwa Mtume akamuuliza maswali mawili. Ya Rasulullah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah, anapendwa sana na Allah, na ni amali gani inayopendeza sana kwa Allah? Mtume akamwambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependeza sana kwa Allah ni yule anayewanufaisha watu. Mimi na wewe hatuwezi kupendeza tukapendwa na Allah mpaka tuwe tunawafaa watu wengine. Faman istataa an yanfaa akhahu bishaiin falyanfa'hu. Na tukisema kumfaa mtu sio lazima umfae kwa pesa, hela. Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi, man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwatihi, au kana lahu fikra falyatasaddaq bifikratihi. Kila mmoja katika sisi anacho ambacho Allah amempa na anaweza kumfaa ndugu yake kwa kitu hicho. Kwa hiyo khairu nnasi anfa'uhum linnas, idha lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid. Kama we hauna cha kuzidisha, hauna cha kufanya, hukufanya kitu cha manufaa katika hii dunia, huna maana, huna thamani, utakuwa umezidi wewe katika hii dunia. Tafuta jambo la kuwanufaisha ndugu yako, uwanufaishe. Kama kwa mali yako wafae, kama kwa elimu yako wafae, kama kwa fikra na mawazo yako na nguvu zako wafae, kama kwa utajiri wako wafae. Chochote utakachoweza kuwafaa ndugu zako Waislamu wafae nacho. Khairu nnasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu, yani watu wananufaika na yeye. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, na amali bora zenye kupendeza ni furaha unapoitia katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Kuna watu hawajulikani isipokuwa kwa sifa ya kuwaudhi watu. Na fulani huyo Sasa hivi mtakereka, fulani huyo sasa hivi mtaudhika. Na yeye mwenyewe anajisifia hasa. Sasa ukitaka kuwaudhi watu niite mimi. Ukitaka kuwa asema kuna wengine wanakodiwa hasa, wanakodishwa, yani kazi yao, unataka kutukaniwa mtu, mimi nipo hapa, kazi yangu mimi ni kukodishwa kwenda. Siku hizi kuna vituko mpaka watu waliofiwa wanakodisha watu kwa ajili ya kulia. Yani machozi yetu yamekauka mpaka hatuwezi kuwalilia watu wetu, tunawakodisha watu. Ukitaka kulia kwa sauti ndogo kiasi fulani, ukitaka kuliliwa kwa sauti ya kati na kati kiasi fulani, ukitaka tulie mpaka tugaregare chini ardhini kiasi fulani. Kwa hiyo kila kilio kina hela yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allah, amali zinazopendeza kwa Allah, sururun, ni furaha, tudkhiluhu, unayoitia ala muslimin, kwa ndugu yako Muislamu. Furaha, amali kubwa sana kuwafanya ndugu zako Waislamu wakafurahi. Kisha anasema au takshifu anhu kurba, au kumuondoshea dhiki. Ukimuondoshea dhiki ndugu yako Muislamu umepata jambo kubwa sana. Au tatrudu anhu juan, au ikimbize uiondoe njaa aliyokuwa nayo. Ikiwa ana njaa sana, kamuondoshee njaa. Au taqdi anhu daina, au mkidhie na umuondoshee deni lake. Haya ndugu zangu, ni mambo makubwa kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaorodhesha yote kwa pamoja. Anasema waman masha ma akhin lahu fi qada'i hajatihi, atakayekwenda na ndugu yake katika kumkidhia haja yake akamwondoshea matatizo yake, ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahran, kwangu mimi ni bora kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu. Wa ashara an-nabiyyu ila masjidihi sharif. Man masha ma'a akhin lahu fi qada'i hajatihi hatta qada hajatahu ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, atakayekwenda na ndugu yake mpaka akamtatulia matatizo yake ni bora kuliko kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume mwezi mzima. Kisha anasema tena waman masha ma'a akhihi fi qada'i hajatihi hatta tatahayya lah athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, na atakayetatua matatizo ya ndugu yake akaenda naye mpaka akamwekea kila kitu sawa, miguu yake haitoteleza siku ambayo miguu mingi itateleza, yani siku ya Kiyama atakuwa mtu mwenye furaha kubwa sana. Hii hadithi amepokea Imamu Tabarani kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Kama inaangaza jambo, inaangaza manufaa ya watu kuwafaa watu wengine. Waislamu sisi tuna kasoro nyingi sana katika maisha yetu. Mitaani kwetu kama hapa kuna wajane wasiokuwa na waume, ima wamefiwa na waume zao au wameachwa. Hawa wana maisha magumu sana. Ilikuwa ni bora kwetu katika vijiji kama hivi, mitaa kama hii, tuwe na orodha, ni wajane wangapi tuwe tunawasaidia, ni mayatima wangapi tuwe tunawasaidia, ni watu waliokuwa maskini wangapi tuwe tunasaidia. Lakini orodha kama hizi si hapa Bujumbura tu, katika miji mingi ya Waislamu hivi vitu hakuna. Kila mmoja nafsi nafsi. Kiuliza mfano msikiti huu au msikiti wa jirani au msikiti wote, muulize imamu yoyote, je, una orodha yoyote ya wanawake wajane katika mtaa wako? Nakwambia kila mmoja anaangalia hali yake. Twende msikiti wa huko Kinindo, Kinama, Jabe au huko Uterere au pahala popote, au Kanyosha, pahala popote, au nenda huko Gitega au wapi, muulize imamu wa msikiti, una orodha yoyote ya mayatima katika mtaa wako? Kwani sisi tunafikiri dini ni kusali tunakuondoka zetu? Dini ni kufunga tu alafu basi. Dini ni kuwajali wengine, ni maisha ya kuwajali Waislamu wenzako.
Ndio maana Allah akasema, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatima wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Kwa nini walivyotajwa walishaji katika mambo mazuri ni kutajiwa kwamba wako peponi? Naam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwajali watu wengine, kwa sababu ya kuacha mtu kila kitu chake akawajali Waislamu wenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allahumma ij'alna minhum. Muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila wayutafu alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Sifa zote hizi kwa sababu walikuwa wanalisha watu, kisha naambia la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mpaka leo wewe umelisha maskini wangapi nyumbani kwako? Umewalisha ngapi? Umewafutarisha wangapi? Zero. Unakula wewe tu. Unakula na mara nyingine unakula mpaka unatupa pipani. Ukipita katika madebe ya takataka unaona kuku, unaona nyama, unaona vyakula vizuri vizuri vimetupwa pale. Yani hata ukuweza wewe kupeleka kitu nyumbani kwa wenzako. Waislamu wenzako wanalala njaa. Uislamu ni ukarimu. Kana Rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwad ma yakunu fi shahri Ramadan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu wake ulikuwa ukizidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii ni tabia za Uislamu mpaka wanafunzi wake mpaka masahaba zake, ukarimu ndio wao. Naam. Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd Abu Al-Harith, mafkharatu Masr, au Masri wanamjua vizuri, faqih. Bal Imam Shafi alisema kana Al-Layth afqahu min Malik ghaira anna ashabahu lam yanshuru madhhabahu. Ilikuwa ni mwanachuoni mkubwa pale Masri. Miongoni mwa neema ambazo Allah alimpa Layth ibn Sa'd, yani alimpa vitu viwili vikubwa, kana wasi'a al-ilmi wasi'a al-mal, kwa riziki anayo kwa wingi na mali anayo kwa wingi. Hela watu wamezoea, ukimwona mwanachuoni wanajua tu ni mlala hoi, kwa sababu wanadharau. Ukimwona Sheikh Nabate hana chochote, na akiwa nacho utaambia mwizi tu anatuibia sadaka zetu. Yani kwa wao mwanachuoni hatakiwi kuwa nacho, lakini huyu amethibitisha kwamba alikuwa mtu mali anayo na elimu anayo. Tena wakati mwingine wanasema kwa mwaka alikuwa akitoa karibu 20,000 dinari. Dinari ni ujue ni za dhahabu, katika ile kharaji yake anayotoa akawapa watu. Sema siku moja alienda kwa Imam Malik kumzuru alipokuwa anakwenda haji. Imam Malik akampelekea sahani ya tende za ratab, kampelekea Layth ibn Sa'd sahani ya tende, akala zile tende, alafu akaijaza ile sahani aliyoletewa dhahabu, dirham za dhahabu, akamrudishia. Unajua kwa Kiswahili kwetu kama hii Ramadhani, jirani akikuletea muhogo, ile sahani wewe una nini, alafu unampelekea ndizi au pilau, yani exchange. Angalia, Malik kapeleka tende, yeye kaijaza ile sahani dhahabu, dinar za dhahabu, kampelekea. Ni mtu mkubwa sana, mali zake nyingi sana alikuwa anatoa. Na wanasema siku moja alikuja mama akamwambia, mtoto wangu anaumwa, Kwa hiyo naomba unipe asali kidogo, ametamani asali. Akamwambia ondoka, ondoka mama. Kisha akamuita kijana wake akamwambia angalia anwani ya nyumba yake huyu mama. Akaenda akaiangalia, akamwambia nimeiona. Akamwambia mchukulie 120 ritli, ratili 120, yani zaidi ya kilo 60. Yule mama alikuja na kichupa chake tu kidogo, anataka asali, akamkatalia, akampelekea kilo 60, yani ujazo pipa zima. Akamwambia mpelekee yule mama. Akapelekewa mama. Wakamuuliza, mbona alikuwa nyumbani kwako pale umekataa? Akasema yule mama alikuja nikamuona ana haja, ana shida, kwa hiyo sikumpa kile alichokuwa kitaka. Innaha talabat biqadriha wa nahnu a'tainaha biqadrina, yeye aliomba kwa uwezo wake na sisi tumempelekea kwa uwezo wetu. Yule ni wakupewa pipa zima, yeye ametaka half lita ya asali, sisi tumempa pipa zima. Tena anasema law alima almunfiq anna sadaqatahu taqa'u fi yadi llahi qabla an taqa fi yadi almiskin lakanat ladhatu almunfiq akbaru min ladhati alakhidh. Ingelikuwa mtu anajua kwamba kile anachokitoa kinadondoka katika mikono ya Allah kabla hakijadondoka katika mikono ya maskini, furaha ya mtoaji ingekuwa kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Mara nyingi ukipewa si ndio unafurahi, lakini mwenye kutoa, wengi wetu sisi hawa wamezidi, watanifanya bankrupt mimi, watanifilisi hawa. Unatoa huku unalalamika, sio? Lakini uliyempa anasema alhamdulillah, kesho anakuja tena, kesho. Na wallahi wale watu tunaowagaia wale wanahifadhi mpaka tarehe uliowagaia. Mwakani wanakuja tarehe ile ile. Angalia, anakaa mwaka mzima anakumbuka kwamba ulimpa kitu. Unamwona mzee, mwaka huu hakuna kitu. Ile tarehe pia wameidhibiti. Furaha yao wao ni kubwa. Ili kumbe tungejua thamani ya kutoa tukawasaidia watu, furaha zetu sisi watoaji zingekuwa kubwa kuliko za wapokeaji. Tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu. Mshairi mmoja alimzungumza mtukufu wa daraja, asema siku unapokwenda kumwomba wewe, unaona uso wake unavomemetuka na kufurahi, utadhani wewe unayemuomba umeenda kumpa. Ni wangapi katika matajiri wa Kiislamu wana sifa kama hizi? Yaani unaenda unamwambia nisaidie, yeye furaha yake ni kubwa kuliko wewe uliyesaidiwa. Ni wangapi? Bali anakupa uso hivi au anakukunjia uso. Na ndio maana Allah akasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kisha waambiwe hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu. Kwa sababu kataja hapa la uso, kataja hapa na kataja mgongo, kwa sababu ukimwendea sana tajiri anakunja uso, alafu anakupa ubavu, alafu anakupa mgongo, anakukimbia. Hizi zote ndo zilizotajwa kwamba zitachomwa. Watoto wetu wa kike wanaharibiwa kwa sababu sisi walezi tumekataa kuwatizama. Wanaribuniwa, ananunuliwa simu, anaambiwa unataka simu ya macho matatu. Siku hizi kuna simu ya macho matatu. Basi na mimi unipe ninachokihitaji. Anarubuniwa na kukosa kitu muhimu katika maisha yake kwa sababu ya simu. Anatiwa ujauzito, anatolewa katika dini, anaritadishwa, anapelekwa katika, kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo, kwa sababu sisi hatuwatizami, hatuwaangalii. Alafu tunakaa kazi yetu kulaumiana tu. Bwana, watu siku hizi wamekuwa ovu, watu wamekuwa wazinifu, maisha sijui imekuwaje, Waislamu tume. Kama utamuuliza yeye mwenye kuzungumza, wewe umefanya nini kwa ajili ya kusaidia watu? Umesaidia wangapi mtaani kwako? Umesaidia wangapi nyumbani kwako? Wallahi alazim, niwaambie kitu moja katika ambition zangu mimi ndugu yenu ni kupata kuwasaidia walimu wanaosomesha madrasa, kwa sababu ni watu wenye tabu sana na matatizo makubwa.
Waliotupwa wakadharauliwa ni walimu hawa. Na kila ninapokwenda mimi katika safari za da'wa, ninavyoulizwa swali, tufanye nini ili tusaidie umma wa Kiislamu, huwa nasema moja katika mambo makubwa mtakayoweza kufanya mkasaidia umma ni kuwasaidia walimu wanaosomesha madrasa. Tuwasaidieni, kwa sababu hali zao taabani, ndio maana watu wanaichukia dini. Leo useme mimi nataka umwambie mwanao, mimi nataka uwe kama Sheikh Nabat, walafu unamwona Sheikh Nabat mwenyewe kutoka huko anakokuja hapa, anakuja kwa miguu kutoka huko kwao, hali yake ni taabani, ukiona nyumba yake labda ni taabani, ukiona maisha yake yote, alafu unamwambia mwanao nataka uwe kama yeye. Ndio anasema siku moja baba alienda madrasa akamuomba mwanafunzi wake akae mbele ya mwalimu wake, akasema nakuombea dua uwe kama mwalimu wako. Yeye katizama ile elimu na nini, lakini mwalimu pale alipokaa kofia yake hii kwanza imetoboka hapa pote pako wazi, koti lake huku lote limechanika, kanzu yake ina viraka viraka. Sasa alafu unaombea mwanao nataka uwe kama mwalimu wako. Mtoto akalia, akasema baba, ndo nataka mimi niwe kama huyu kweli? Maisha yangu yawe kama ya kwake, hali yangu iwe kama ya kwake. Automatic sisi tutaichukia dini kwa sababu viongozi wa dini taabani, kwa sababu wanaosomesha dini wenyewe taabani, kwa sababu wanaotulingania wenyewe taabani. Sasa ile mifano iko wapi ya kuwafanya hawa wavutike? Kwa sababu hawajui watu kwamba jauhar ni kitu kikubwa kuliko madhhar. Leo watu wanahukumu dini kwa sababu ya nini? Ya madhhar tu. Dini ni kanzu, ni ndevu, ni kanzu fupi au refu, au ni madhari ya nje nje, lakini undani kule kuna kitu muhimu sana tunapaswa tukitizame. Alafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote 23 ya risala ya dawa, tunaona kwamba kazi kubwa aliyofanya ni kuwajali maskini. Kisha akiulizwa jambo anasema ana wakafilul yatim kahatain sa'il ila al-armala. Anasema siku ya kiyama Mtume atakwenda zake peponi, atamwona mtu almar'a, anasema tuzahimuha ila aljanna, kwa sababu aliwalea mayatima. Kulea mayatima, mimi na wewe kama Mtume sema tutakuwa kama hivi peponi. Anasema ashara ila isba'aihi as-sababa walwusta wafarraqa bainahuma qalilan, hivi tutakuwa hivi hivi wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kuwalea na kuwajali watu wengine. Aibu kubwa ni kwa wale wenye kumiliki na kuwa na uwezo wa kufanya hivyo, wakawa wanakufa, lakini hakuna wanachokifanya katika kuangalia mayatima na wajane. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia hii siku inayotokea kila siku kuna malaika wawili, mmoja husema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, na mwingine akisema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Dua zinatolewa kwa wale waombaji tu, kwa wale watoaji tu sadaka zao, na wale wazuiaji na wanalaaniwa au wanaombewa hilaki na hasara katika mambo yao. Naomba nisimame kidogo nimwachie Sheikh Nabati amalize, kwa sababu nakuwa siko stable kwa sababu ya hali kidogo, mafua yanataka kutoka inshallah leo usiku biidhnillah, niombeni nipate shifa ajil, nipate na dawa, nipate kupiga kidogo, nirudi katika uwanja huu wa dawa. Allahumma inna nastahfidhuka adiyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in.